Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndugu ambao mnafuatilia vipindi vya Morning Light, naomba nitumie nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi hii ya leo nataka niwakaribishe katika kipindi chetu hiki ambacho kinatuijia kutoka hapa kanisani Gilgali, Mwanza, Tanzania, na mimi ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka hapa hapa kanisa la Gilgali, na ninachotaka kusema ni kwamba Mungu ametuamsha salama kwa neema yake kubwa na kwa ulinzi wake mwema, na tumeona siku nyingine tena. Hebu tuanze katika neema ya Mungu na tuanze katika kujikumbusha mapenzi ya Mungu na Mungu nini anakitaka zaidi sana kwenye maisha yetu, ili tuweze kutembea katika wakati mwema na wa baraka mbele za Mungu. Ninaomba tuombe tuweze kusoma neno la Mungu. Baba Mwenyezi, katika jina la Bwana Yesu, naomba nikushukuru kwa sababu ya neema yako hii na kwa namna ambavyo Kristo Yesu umetuamsha salama tukaiona siku nyingine mpya ambayo umeifanya. Na mimi naomba nijisalimishe katika mikono yako tena, ili ya kwamba unijalie kwa neema yako kusema neno la uzima kwa watu wote ambao wako tayari kusikiliza na kufuatilia programu hii ya Nuru ya Asubuhi. Naomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu zangu, nataka tusome leo katika kitabu cha Mithali sura 15 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Mistari hii inasema maneno yafuatayo: Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Macho ya Bwana yako kila mahali, yakichunguza mbaya na mwema. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Bwana wetu Yesu asifiwe. Nataka nitumie neno hili ambalo litakuwa ndio hasa kichwa cha somo. Linasema kwamba tumia ulimi wako vizuri. Ndio somo ninalotaka kuzungumza, tumia ulimi wako vizuri. Haleluya. Mungu ametia ndani mwetu, miongoni mwa mambo mengine, uwezo wa kuzungumza. Lakini pia si tu uwezo wa kuzungumza, ametupa pia na busara ya kujua tunachozungumza. Mungu ametia ndani mwetu uwezo wa kuzungumza kila moja, na uwezo wa kuzungumza ameweka kwenye kitu ambacho mara zote tunaita ulimi. Ulimi unatusaidia katika kufanya tutamke maneno vizuri. Ulimi ni kiungo kimo ndani ya kinywa, na kazi yake kubwa pamoja na kazi zingine ni kutusaidia kuweza kutamka maneno vizuri. Lakini Mungu ametia ndani mwetu ufahamu ili kwamba tujue tunavyoweza kutumia ulimi wetu vizuri, tunavyoweza kuelekeza maneno gani ulimi wetu utamke na maneno gani ulimi wetu usitamke. Kwa hiyo hiyo hekima au busara, ufahamu, Mungu amemtilia kila mmoja kwa kadri ya neema yake mwenyewe. Lakini pia ametupa uwezo sisi wenyewe, kwa maana ya busara hiyo hiyo na hekima hiyo hiyo ya sisi ndio tuamue nini tuseme, nini ulimi wetu utamke na nini ulimi wetu usitamke. Kwa hiyo Biblia hapa imesema kwamba jawabu la upole linageuza hasira, lakini neno liumizalo linachochea ghadhabu. Akaendelea kusema tena, ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Na mstari wa tatu unazungumza kitu kikubwa sana. Unasema wakati Mungu ametupatia uwezo wa kuzungumza na ulimi wetu uweze kuzungumza nini, na hekima pia ya kujua tuutume ulimi wetu kusema nini. Anasema mstari wa tatu, yeye mwenyewe Mungu au Bwana yupo kila mahali na anachokifanya ni kuchunguza mbaya na mwema. Maana yake anaitumia ulimi vizuri na anaitumia ulimi vibaya.
Mungu yuko kila mahali akimchunguza kila mtu ili kubainisha mbaya ni nani na mwema ni nani. Katika kutumia kwetu ulimi, nani mbaya na nani ni mwema. Akamalizia mstari wa 4 akasema katika kuyachunguza kujua mbaya na mwema, ambao tumesoma mstari wa 3, mstari wa 4 anasema kwa hiyo ulimi safi, yani ulimi ambao uko ndani ya mtu mwema na unatamka maneno safi, unaitwa ulimi safi. Ulimi safi ni ulimi unaotamka maneno safi. Anasema ulimi safi, baada ya uchunguzi wa Mungu, anasema ulimi safi ni mti wa uzima. Maana yake unaweza ukatamka maneno ambayo yanaweza kupelekea wengine kupata uzima wa kimungu. Kwa hiyo ulimi safi ni mti wa uzima, unaweza kupanda uzima ndani ya watu wengine. Lakini ukorofi wa ulimi, akasema unavunja moyo. Ukorofi wa ulimi, ukorofi wa ulimi unavunja moyo, lakini ulimi safi ni mti wa uzima, unaweza kufanya wengine wakamwona Bwana kwa sababu ya maneno walioyasikia kwa mwingine. Ulimi safi. Ulimi safi kwa maneno mengine, kama Mungu anasema, ni ulimi unaotamka neno la Mungu, na hilo neno la Mungu linaweza kumwongoza mtu mwingine kupata uzima wa kimungu. Kwa ndio maana nikatumia somo hili kwa kichwa kinachosema tumia ulimi wako vizuri. Ndio kichwa cha somo, tumia ulimi wako vizuri. Nataka kusema maneno haya kwamba watu wabaya katika fahamu zao mbaya pia hutamka maneno mabaya. Maneno hayo yanaweza yakapelekea watu wengine kujeruhika, watu wengine kuumia, watu wengine kumwacha Mungu, watu wengine kuanguka dhambini, watu wengine kupotea na kadhalika na kadhalika. Ndimi ndizo zinasababisha ugomvi, ni ndimi, inaanzia kwenye ndimi. Ndimi ndio zinasababisha zinaa. Watu wote wakifanya zinaa wanaanza kuongea kwanza, kwa maneno ya walioongea ndio yanapelekea zinaa. Watu wanaoiba nao pia huanza na ndimi. Lazima wazungumze, kama wamezungumza wawili watatu, wapange kwenda kuvamia mahali fulani, wanapanga halafu wanaenda na mbinu watakazotumia wanazizungumza, ni ndimi. Watu wanaodhuru watu wengine kwa namna nyingine zozote wanatumia ndimi, wanazungumza, wanapanga na kadhalika. Kwa hiyo ndimi zinazaa maovu mengi zikitumiwa vibaya. Watu wanaosengenyana wanatumia ndimi, na ndimi zile zaweza kuchochea mengi. Matokeo ya chuki yanaweza kutokea hapo, matokeo ya kutengana yanaweza kutokea hapo, kila kitu chaweza kutokea hapo. Ndugu hufarakana. Ukiangalia walipofarakana, watakwambia huyu aliniambia hivi, huyu alinisema hivi, huyu alisema kile na kile. Utagundua ndimi zimetoa mchango mkubwa sana katika faraka mbalimbali na uadui mbalimbali uliomo duniani. Watu wanaochukiana kwa uadui wa namna mbalimbali, utagundua ndimi hasa ndizo zimetoa mchango mkubwa. Ndimi zimesema maneno ambayo yamezaa matokeo mabaya sana tunayoyaona. Kwa hiyo ndimi zikitumiwa vibaya zinazaa matokeo mabaya. Lakini pia kwa maana hiyo hiyo nataka kuleta swali linalosema hivi: kama mtu akitumia vibaya ulimi wake anaweza akasababisha madhara makubwa na uharibifu mkubwa kiasi hicho.
Hivi vipi mtu akiamua na yeye akatumia ulimi wake vizuri, anaweza akaleta wangapi kwenye uzima, kwenye ufalme wa Mungu? Wangapi watapata uzima wa milele kwa kutumia ulimi wa watu waliotumia ulimi wao vizuri? Naamini idadi kubwa, asilimia kubwa ya watu wanaonifuatilia katika kipindi hiki ni waamini katika Yesu Kristo. Ni watu ambao wote au idadi kubwa yao imempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Lakini hebu tuangalie ni wangapi ambao kwa ndimi zetu tunafanikiwa siku kwa siku kuwaingiza kwenye ufalme wa Mungu kwa kutumia maneno ya vinywa vyetu au ndimi zetu. Ni wangapi tunatumia ndimi zetu kuambia kweli ya neno la Mungu au kuambia pendo la Mungu na ukombozi uliomo katika Yesu Kristo, tukawaonyesha haja kwa kutumia ndimi zetu, haja ya kuziacha njia mbaya na kuja kwa Yesu. Ni wangapi? Kukicha asubuhi kama hivi, kukawa jioni baadaye, ndimi zetu zinakuwa zimetumikaje katika jambo hili la kusababisha ndimi zetu ziwe mti wa uzima? Maana amesema ulimi safi ni mti wa uzima. Ili ndimi zetu ziwe mti wa uzima, lazima ziwe zimesema maneno ya uzima. Siku nzima ya maisha yetu ndimi zetu zinaongea nini? Mara nyingi tunajikuta siku nzima imepita, tumeongea matatizo ya maisha yetu, tumeongea changamoto tunazopitia, tumesengenya wengine, tumezungumza mambo ya tutakula nini, tutavaa nini na kadhalika. Siku inapita na nyingine na nyingine, tunazungumza yale yale, lakini siku zinaweza kupita hatujakutana na mtu tukamwambia maneno ya uzima, na hivyo tukasababisha ndimi zetu zikawa mti wa uzima ambao wengine wanaweza wakachuma matunda yake nao wakapata uzima. Kwa nini? Kama tungekuwa tunatumia ndimi zetu kwa namna tunavyozitumia zikakosesha wengine au zikakatisha tamaa wengine, au basi zikazungumza maneno ya kwetu tu ya kidunia, tungekuwa tunazitumia ndimi zetu kwa namna hiyo hiyo, tukazitumia kusema maneno ya uzima kwa watu wengine, kusema shuhuda za matendo ya Mungu, kusema uaminifu wa Mungu, kusema wema wa Bwana, na kuvuta kwa ndimi zetu wengi, kuwashawishi kuja kwa Yesu, kama vile ambavyo zamani tuliwashawishi kuja kutenda dhambi, vile vile tulivyoshawishi watu kwa zinaa, kwa magomvi na mengine mengi, tukizitumia tena hizo kuleta sifa za Mungu na uzuri wa Mungu na pendo la Mungu na kuvuta wengi kuja kwenye pendo hilo. Ninaamini dunia hii na makanisa tunayoabudu yangekosa nafasi ya kuweka watu wanaotaka kumwabudu Mungu, kwa sababu maneno tunayosema kwa siku yangekuwa yana uelekeo huo, nina hakika mavuno yangekuwa makubwa. Lakini ndimi zetu zimeshindwa kuwa miti ya uzima, na kwa hiyo zinakosa matunda ya watu kula wakapata uzima. Hazizungumzi maneno ambayo matunda yake yatawapa watu uzima. Zinazungumza maisha yetu tu, shida zetu tu, na magomvi yetu, na hasara zetu, na vitu vingi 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 ambavyo ndani mwake hamna uzima kabisa. Mungu wa mbingu na nchi, asubuhi ya leo, ebu atukumbushe jambo hili kwa Roho Mtakatifu na kwa ujumbe huu ambao nimeusema. Ebu geuka tena ndugu unayemfuatilia, kuanzia siku ya leo na asubuhi ya leo, amua kugeuza ulimi wako uwe mti wa uzima, watu wale matunda yanayowapa uzima. Amua kutokea asubuhi ya leo, ulimi wako uwe mti wa uzima, kama maandiko yanenavyo katika Mithali sura 15 na mstari wa 4, Na halafu watu wachume matunda ya mti wa uzima yanayotokana na ulimi wako na wakapate uzima katika jina la Yesu. Na Mungu wa mbingu na nchi, ambaye mimi ni mtumishi wake, akakubariki unapotendea kazi hayo niliyosema asubuhi ya leo. Naomba tuombe. Baba Mwenyezi, naomba nikushukuru kwa sababu ya neema kubwa sana ambayo umetupatia katika asubuhi ya leo ya kusikia maneno haya yaliyojaa uzima, yaliyojaa neema, yanayotukumbusha wajibu wetu wa kutumia ndimi zetu vizuri. Ninaomba katika mamlaka ya jina la Yesu, kila mmoja apate changamoto leo ya kuhimizwa na Roho Mtakatifu kwamba sasa ageuze matumizi ya ulimi kutokea leo katika jina la Yesu. Baba, nasema asante nikiamini na kushukuru. Amen.